Wanawake tukifanya majukumu yetu, tuna kila sababu, tuna mchango mkubwa wa kuhakikisha ukatili wa kijinsia unaondoka kabisa kwenye jamii zetu. Changamoto kuwa tumeacha kufanya yale majukumu ya wazazi, ya walezi, tunaacha watoto wanazurura bila mwangalizi. Mtoto wa miaka 3 sasa hivi anaogeshwa na house girl, haumkagui. Lakini pia tunaona janga kubwa la ushoga. Ule ushoga, ndugu zangu wa Gairo, hautokei from nowhere. Ni nadra sana kukuta shoga anaanza kwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Mashoga wengi tunawatengeneza kwenye nyumba zetu. Ile kuamini mtoto analala na mjomba, huzungumzi naye, humpi nafasi ya kumsikiliza, unakuwa mkali wakati wote. Hata akipata yale madhara hawezi kukwambia. Unakuja kushtuka mtoto akivaa chupi muda wote chupi inaloa. Sasa tunapeleka kizazi chetu kwenye nafasi ambayo baadaye unakuja kujiuliza hiki ni nini. Mimi naona madhara ambayo vijana wengi wakubwa sasa hizi, lakini ukifikiria nyuma ya carpet huwezi kumlaumu yule kijana kwa sababu ameanza huo mchezo akiwa nyumbani, ameanzishiwa na mjomba, ameanzishiwa na baba mdogo, lakini mzazi yupo, mlezi yupo, unaona kuchukua hatua, kuzungumzi na watoto. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana wanawake kwenye nyumba zetu, tuhakikishe tunawalea na kuwafuatilia watoto wetu kwenye kila hatua. Sisi wanawake tukiamua, ukatili kwa watoto unaondoka.